Jumapili tulivu kabisa ya tarehe 3 mwezi wa 3 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mzalendo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Tambwe hapoi. Ni baada ya kuitungua Alliance goli 1-0 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Habari nyingine katika gazeti inasema mtoto wa Ruge amliza JK wakati wa kuaga maiti ya Ruge katika ukumbi wa Karimjee. Habari nyingine katika gazeti nasema Kagere kufumba jicho Shinyanga. Hili ni swali ambapo Simba leo inapambana na timu hii ya Stand United katika uwanja wa CCM Kambarage mkoani Shinyanga. Venus Serena hawaivi. Venus Williams asema kuna wakati alikuwa anamchukia ndugu yake Serena Williams. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Mzalendo. Kichana gazeti la Mzalendo, gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya noga shooting yaiangamiza Mwadui FC baada ya kuitandika magoli 6-2. Pochettino asema mkataba wangu hauna kipengele cha ubingwa Spurs. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Salim Aye striker hatari TPL aliyefichwa na Kagere Makambo. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Jumapili tarehe 3 mwezi wa 3 2019. Na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Stand United versus Simba washindwe wenyewe. Na habari nyingine nasema Yanga juu kwa juu yaibutua Alliance FC yafikisha pointi 64. Endelea kujichimbia huko kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Arsenal Tottenham hakuna mbabe. Habari kamili katika ukurasa wa 18 katika ligi kuu ya Uingereza, ambapo Arsenal na Tottenham zimeshindwa kutoa mbabe katika mchezo wao huo wa ligi kuu. Tukiachana gazeti hili la Tanzania Daima Jumapili tarehe 3 mwezi wa 3, tazama gazeti jingine ambayo gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapiga mtu yaipa Simba wakati mgumu. Ni baada ya kuendelea kuongeza pointi kwa kushinda goli 1-0 mbele ya Alliance FC, ambapo mchezo huo ulikuwa ni mgumu kwelikweli na Tambwe alilazimika kutoka benchi kwenda kusaidia timu yake kupata goli hilo moja ambalo limeweza kuipa pointi 3 muhimu. Na habari nyingine nasema Serengeti Boys kuanza na Guinea michuano ya Uturuki. Gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Zamalek kumnasa Kagere kwa milioni 919. Habari nyingine nasema Yanga yaipiga Alliance 1-0 nyumbani kwao. Ni goli la Amissi Tambwe. Habari nyingine katika gazeti nasema Man U kufanya usajili wa kutisha. Si gazeti ndio napambwa na habari hizo tu kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema soma hiyo. Tambwe atupia Yanga ikiua Alliance 1-0. Na hapa kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Yanga inaongoza ikiwa na pointi 64 ikifuatiwa na Azam FC ikiwa na pointi 53 na Simba Sports Club inafuatia ikiwa na pointi 48 ikiwa katika nafasi ya tatu. Nafasi ya nne wapo KMC ikiwa na pointi 41 na Lipuli FC wakiwa na pointi zao 38 wakiwa katika nafasi ya tano. Hiyo ndio tano bora ya ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba sasa ni kupasua anga tu, wataruka kutoka Mwanza kisha kupaa tena J3. Na siku ya Jumatatu wanaondoka zao kwenda zao huko Algeria. Jeshi nje ya uwanja latangulizwa Algeria kwenda kufanya ushushushu huko Algeria kwa ajili ya kujua kuwa jamaa wanatumia mbinu gani ili waweze kuibuka na ushindi ama kutoka sare na JS Saoura huko Algeria. Habari nyingine katika gazeti nasema Lukaku airudisha Man United top 4. Habari kamili katika ukurasa wa 24. Na leo Jumapili EPL ni Everton na Liverpool. Habari nyingine katika gazeti nasema Kagere Boko Chama waitisha Stand United. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Simba yaijibu Yanga kwa Ndemla. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Dimba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ruge aagwa kuzikwa kesho.
Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na gazeti hili pamoja na habari picha ya Tambwe pamoja na Makambo wakiwa wanashangilia goli hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, ambapo Tambwe aliweza kutupia goli nyavuni na kuipa Yanga pointi 3 muhimu na hivyo kufikisha pointi 64 kuendelea kujichimbia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara 2018 2019. Tukiachana gazeti hilo, ukurasa wa mwisho gazeti hilo Dimba unapambwa na habari kubwa unasema tumerudi. Aubameyang ainyima ushindi Arsenal, Lukaku arudisha Man United top 4. Na tukiachana gazeti hili basi gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Tambwe Yanga kila kitu fresh, Ruvu ya Masau yapiga mtu 6. Leo Jumapili Stand United versus Simba saa 10 kamili katika uwanja wa CCM Kambarage. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba Sports Club ya Kagere haina cha kujuana. Na habari nyingine katika gazeti nasema simanzi tupu lugha ya Kiagwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Dilunga asema nilizuiwa airport kwa sababu ya ndumba. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Hii ni historia, basi tutaweza kujisomea ndani ya gazeti katika gazeti hili la Mwanaspoti ikiwa ni exclusive interview. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makambo Makusu mbona kazi ipo. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ni baada ya Makambo kuitwa katika timu ya taifa ya Kongo, hivyo kwenda kuungana na mshambuliaji mwingine mkali kabisa anaitwa Makusu aliyekuwa akichezea timu hii ya AS Vita, lakini sasa ametoka ndani ya klabu hiyo ya AS Vita. Na habari nyingine nasema Kapteni Pogba ni baada ya Pogba kuirudisha timu yake katika nafasi ya katika top 4. Gazeti jingine gazeti Sport Extra Jumapili tarehe 3 mwezi wa 3 2019 inapambwa na habari kubwa inasema pigo moja chali, Tambwe apiga bonge la bao. Sasa ipita Simba pointi 17, Kafu yaipa mbinu Yanga. Ni Yanga ikishinda goli 1-0 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Rekodi za Tambwe mechi 15, assist 1, magoli 8. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji Simba Sports Club awaota wa Kongo wa Zahera. Na habari nyingine nasema hii Man United sasa ni balaa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Diamond amaliza ubishi msiba wa Ruge baada ya kuamua kwenda kujitokeza kwenda kumwaga Ruge. Na habari nyingine katika gazeti nasema bao 3 za Simba zaitisha stendi. Na habari nyingine Tottenham Arsenal zaoneana aibu baada ya kushindwa kufungana. Na habari nyingine nasema wabunge Yanga waanza mambo. Ni huko Dar es Salaam Young Africans kwamba wabunge wa Dar es Salaam Young Africans, wabunge wa Yanga wameanza mambo kwa ajili ya kurekebisha mambo fulani fulani ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans iendelee kujisimamia yenyewe. Na gazeti hili inapambwa na habari picha kubwa kabisa ya Amissi Tambwe ambaye aliweza kutupia goli hilo lililoweza kuipa Dar es Salaam Young Africans pointi 3 muhimu kabisa katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Alliance FC katika uwanja wa CCM Kirumba. Basi gazeti la Sport Extra ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo, lakini kabla tujafunga basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya leo. Katuni ya kwanza iko katika gazeti la Dimba ikiwa ni katuni ya kijiwe chetu. Hapa yupo Manara na jamaa mmoja hivi. Huyu jamaa anamwambiaje Manara? Na wewe umekuwa mpenzi mtazamaji? Manara anajibu anamwambia, wewe inakuhusu nini? Anakuwa mkali. Haya, na katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania Jumapili, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata yupo hapa na mwanadada mmoja. Huyu mwanadada anamwambiaje? Tufunge pingu za maisha. Wakudata anamwambiaje? Kuna kosa tumefanya? Wakudata anamwambia hapana. Wakudata anamwambiaje? Sasa pingu za kazi gani? Yaani anafikiri pingu za maisha kuwa sasa ni watu wafunge pingu mikononi. Sasa kwani kuna kosa tumefanya kama vile wahalifu? Wakudata anamwambia hapana, sio hivyo. Sasa pingu za kazi gani? Yaani hajaelewa kuwa mwanadada yeye anataka ndoa. Yaani fikiri pingu hizi ni vitu gani vya ajabu tena kama sisi kwani tumekuwa wahalifu. Basi Wakudata ndio anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumapili tarehe 3 mwezi wa 3 2019. Asante sana na nikutakie Jumapili njema.